Ah, Kai Mnyamwezi. Ah, mwanangu wewe sikupingi. Mwanangu ile maneno yako, mwanangu mtoto kashakubali unajua ule.
Kakubali wapi hata namba kagoma kunipa hapa.
Ah, yule bwana kaja kaona aibu tu kwa simu. Lakini yule bibi mbona pale kashakubali mwanangu. Ani haki ya Mungu mwanangu. Ah! Sasa sikia nikwambie. Unajua ndani mwangu mimi pachafu. Mtoto kafua ile mashuka nadi akikauka tunaenda kumtafuta tena. Napita kwa kesi pale na vichipsi vyetu mkononi huku chipsi kupaja. Tukimuona tu kama mbwa kaona fupa. Anatufuatilia mwenyewe dem. Ah, mwanangu kiboko.
Shemeji,
Anti vipi? Unijui sikujui, unakuja kwenye nyumba ya mtu kimya kimya, unashtua watu. Wewe wapi wewe? Ehe, nikusaidie nini?
samahani sana, sikujua kama ningekushtua. Mimi ni mchumba wa mdogo wako, nimekuja kujitambulisha kwako.
Hivyo uko sawa wewe? Kila mwanamke wa Kai. Hivi Kai ana wanawake wangapi? Eh? Kai ana wanawake kibao, hadi wengine mimi siwajui. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamke wa Kai, vumilia vitimbi vya Kai. Itakachokufika usije hapa na kilio.
Shemeji, wala hata usijali, ndio maana niko hapa na nikuhakikishie tu, Kai atabadilika, atakuja katika njia nzuri na sahihi, na mimi atanioa.
Sawa. Mimi nilikuwa natoka. Una la ziada?
La ziada lipo, nimekuja nikufanyie usafi ndani, nikupikie chakula kizuri unachokipenda, ili uthibitishe nastahili kuwa na mdogo wako au la.
Wewe huwezi kupika chakula ninachokipenda mimi.
Kwa nini shemeji?
Mimi napenda wali na samaki. Kwa na hapa sipo vizuri kifedha. Nikiwa vizuri nitakualika.
Ah, samahani, naomba unisaidie maji ya kunywa.
Sawa, haina shida.
Sema bwana, maji yetu yenyewe ya kisima, sijui kama utayaweza.
Hata usijali shemeji, hii sijui itatosha kununua chakula unachokipenda.
Hii inatosha, nyingi sana.
Shemeji, nafikiri wewe unaweza ukaenda kununua vyakula unavyovihitaji. Pia sijui naweza nikaingia ndani nianze kuandaa mazingira.
Unaweza kuingia, jisikie uko huru, hapa ni kwako.
Asante.
Samani,
Bila samahani,
ningependa tufahamiane. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
mimi naitwa Lushaina.
Na mimi naitwa
Shemeji, nakufahamu. Unaitwa Jafari Supa.
Kai. Nisikilize, nisikilize. Huyu ndo mwanamke anayekufaa, mwanamke mwenye kujistiri. Ole wako Kai, nisikie umempiga huyu mwanamke. Ole wako, ole wako.
Wa Buzule. Buzule. Buzule.
Ah, sasa mwanangu, mambo yote fresh. Ila nini kinachohitajika? Twende bani kanunue sabuni tuje kufua nguo mwanangu.
Acha kuna wasiwasi, bwana shuka fresh tu mwanangu.
Ah, mwanangu usinitie aibu bwana. Unajua demu mkali yule. Usinizalilishe bwana.
Bana nyie vipi?
Fresh bro.
Ndugu zangu mnakimbia kama chopa.
Hamna brother bwana.
Kutoka tu pale mara moja na wakimbizia nyuma naona ile G. Kai, mdogo wangu sijui ukaona kama nakufuatilia kwenye mambo yako. Sawa? Ila unapomwelekeza mwanamke kwangu lazima unipe taarifa. Nijipange, si unajua? Pale nyumbani kuna msichana amekuja. Na katika wanawake zako wote yule ndo mwanamke. Achana nao akina nani hapa sijui hawa wanawake wa mchongo, hawa hawana issue. Angalia mwanamke mwenye stara, mwenye kupenda familia yako kama huyo ninamuona hapa. Kuna mwanamke amekuja pale nyumbani na amejitambulisha ni mchumba wako, na mmeshapanga mipango mingi tu na unahitaji kumuoa. Mdogo wangu, fanya unavyofanya, yule ndo mwanamke wa kuoa kama mlivyoyajenga mambo yenu. Mwanamke mstaarabu, anaonekana mwanamke mwenye nusra, Na kama sio Zanzibar basi yule Tanga.
Blaza, Mwanamke gani huyo wa kumuoa? Mbona sina mpango wa kuoa mimi.
Kai. Kwa hiyo pia unataka kufanya siri kwa mimi kakako. Wakati mwanamke amejitambulisha mwenyewe anaitwa Rushaina. Kwa leo unataka kusema umjui?
Rushaina? Oya we, katika mademu zangu wote kuna demu anaitwa Rushaina kweli?
Hauna, hapana.
Hilo jina Rushaina ndo kwanza nalisikia sasa hivi hapo unalitaja.
Kai. Acha kunichanganya, sawa? Acha kunivuruga. Na maana anakongopea, kapajuaje pale nyumbani? Na amenipa pesa. Ende nikatafute vyakula aje apike. Nadhani siku yote tutakuwa naye nyumbani. Kwa hiyo mguu wako mguu wangu. Wewe ndio ukaonje mapishi ya mke wako mtarajiwa. Na sitopenda yule msichana mletee mambo ya kijinga. Kama umeamua kuwa na yule pale Rushaina, basi sitaki mwanamke mwingine. Tuondoke.
Kama baba. Sasa mwanangu mbona ushaharibu sasa kademu shampanga tayari.
Wewe. Afu ndo unamvuruga huyo. Shika adabu yako, nitakuja kukupasua.
Basi nisamehe.
Wewe kaa, hebu twende. Rushaina. Rushaina. Rushaina.
Abe.
Njoo mama.
Shemeji, mbona hujaja na chochote? Alafu mimi huku nimeshamaliza kila kitu na kusubiria wewe tu niende kupika.
Ni kweli. Ila nimekutana bwa mdogo huyu, nimwambia leo upo nyumbani hapa. Kwa hiyo hakuamini kabisa. Kwa hiyo ndo nilikuja naye ili ahakikishe. Umeamini sasa? Kai. Umeamini? Sasa huyu ndo mwanamke wa kuoa. Mwanamke huyu ndo unaendana naye mdogo wangu. Sawa? Huyu ndo wa kufunga naye ndoa. Kwa hiyo nisisikie umemfanyia vitu vya ajabu. Kumpiga, kumtusi. Achana nao wanawake zako wa ajabu ajabu bwana. Wakina Shani wa nini? Eh?
Wewe, njoo tuongee kidogo. Wewe mwanamke una matatizo gani? Unakuja kuitambulisha nyumbani kwetu. Na umejuaje kama hapa kwa bla zangu? Mimi nilivyokutongoza ni yangu ilikuwa sio kukuoa.
Nilitaka tu nipite na wewe. Yaani kama unategemea mimi nikuoe wewe, sahau. Mimi na mademu wengi hapa kijijini. Sina muda wa kuoa. Ujana yenyewe sijamaliza bado. Kuanzia leo mimi na wewe mkataba wetu ndio umeishia hapa. Nisikuone tena unakanyaga hapa.
Hebu subiri,
Shikamoo dada. Mwenzio kakusubiri hapa, kaenda kule kufuata sabuni.
hata usijali, mi nilikuwa napita tu, lakini rafiki yako akija mwambie kuwa nimekubali ombi lake.
Sasa nitamwambia. Huyo ndo atashaka.
Pia mwambie tuonane saa 12. Anisubiri hapa.
Sawa.
Nisipokujibu kwa maneno, nitakujibu kwa vitendo, na vitendo vyenyewe ndo hivi. Sasa unavyoniambia kwamba una wanawake wengi kijijini, sio una wakina nani, mi yote hayo mbona hayanihusu? Mm? Labda tu nikwambie kitu kimoja, wewe ni halali yangu, upende usipende, lazima utanioa. Sijui kama umenielewa.
Wewe mbona sio muelewa? Nishakwambia sikutaki. Mkataba wangu wa mimi na wewe umeisha leo. Sikutaki. Sipo tayari kuoa. Wewe umetumwa nini? Nataka unipe maradhi? Sikutaki. Nisikuone tena hapa.
Wewe mwanangu kai vipi wewe? Ah. Yaani sasa hivi nimetoka kuachana naye yule mchumba mwanangu.
Sasa hivi
Sasa hivi.
ujue yule demu jau sana. Nimemtongoza kidogo tu, sikaja nyumbani kwa bro kule, sijui kapajuaje yani. Alafu sasa hivi unaniambia katoka kwako. Wewe jiulize kapajuaje?
Ah, sio kama kaja nyumbani kwangu. Yaani kwangu kuna pita, yani kuna pita nje, mimi nafunga mlango tu. Ndio kutana na demu. Nikaona subiri. Ndio nikamwambia mwanangu wa vipi? Mbona hujampa jibu mshikaji wangu ule? Ndio akaniambia mwanangu, oh, mimi bwana ndugu yako ule, mimi bwana sijamkubali wala nini mwanangu. Ah, hujamkubali kwa sababu gani? Oh, kafuafuga midevu. Nikamwambia asikiliza wewe. Devu style tu zile. Wengine wanasuka nywele style zao, wengine na ile wananyoa mipara style yao. Kwa mwanangu we usifanye hivyo. Akaniambia sio sawa, ila mwanangu saa 12 12 mimi nitakuja. Sasa mwanangu saa 12 anakuja demu, usiharibu. Tu akaja geto mwanangu demu, tumpige mtungo. Usiniangushe sasa bwana, kai mnyamo hivi hapa.
Alafu Buzule, wewe jamaa muongo sana. Wewe sasa unasemaga wewe domo zege, uliwezaje kumwambia maneno yote haya?
Yaani mwanangu mimi ndo naposhangaa hapo. Yaani maneno yamenitoka mwanangu, yani hivi. Yanafuatana mwanangu hivi. Mimi nahisi nimefuata maneno yako yale. Unajua maneno yako yamenifundisha yale. Balaa. Ile ndo nilivyokuambia saa 12 ndugu yangu. Usiniangushe.
Buzule, mbona uelewi? Yule demu jau. Wewe zikani nimejua naye kidogo ashafika nyumbani kwa bro kujitambulisha eti shemeji yake. Yule demu ana lake jambo. Inawezekana nchangodoa au anataka niambukize maradhi. Inawezekana kuna demu wangu anamtumia yeye kunifuatilia mimi. Mimi simtaki tena yule demu. Tena hivyo kwa ajabu. Kabadilisha hadi nguo. Kaja kwa bro pale na nguo kajistiri nini aonekane mstaarabu. Yule demu kweli yule?
Wewe sio kweli. Hapo kwa wewe mzee wa mademu unajua umefananisha. Yule sio mimi nilokutana naye mimi. Yaani kavaa nguo zile zile, hajabadilisha hata kidogo.
Nawaona mtu na rafiki yake, mmependeza. Ujumbe wangu uzingatie. Nikishaongea kauli yangu huwa sirudi nyuma. Kuwa makini.
Oya, si nilikwambia dem kaja kwa bro kule na nguo hizi alipita nazo. Je, kwako alipita na nguo hizi?
Yaani vipi namna kwa vipi? Alipita nyumbani. Na nguo sio yani zile zile tukutana naye mwanzo. Mimi naona hawa wapo kulwa na doto. Hata sikiza nikwambie. Hata kama kwa mapacha inatakiwa hapa tutage subiri saa 12 ikifika. Akija yeye tunaweka, akija mwingine tunaweka. Au kama akija wawili tunabadilishana.
Wabuzule, kama nilivyokuambia mwanangu. Mimi udem simtaki tena. Kama vipi mchukue wewe.
Utanichaje mimi bwana, kati mimi nishakwambia wewe tena kutupia mzigo. Mimi nimeumiza kichwa kukuunganisha wewe. Nimetumia kipaji kikubwa. Sio utanichaje mimi, utaonekana mimi si mnafiki tena mwanangu. Siharibu bwana.